Mwongozo wa kujifunza Biblia, Mei 29, siku ya Jumatano. Mada inasema alama ya mnyama. Soma Ufunuo 12 aya 12 na 17, Ufunuo 13 aya 7. Je, maandiko haya yanafichuaje ghadhabu ya Shetani? Kwa nini Ibilisi amekasirishwa sana na watu wa Mungu wakati wa mwisho? Ufunuo 12 inaeleza kwa muhtasari pambano la ulimwengu mzima kati ya Kristo na Shetani katika vizazi vyote. Linafikia upeo kwa shambulio la mwisho la Shetani kwa watu wa Mungu. Ufunuo 13 inajulisha juu ya washirika wawili wa joka, mnyama kutoka baharini na mnyama kutoka nchi kavu. Mamlaka hizo mbili zinaungana naye katika kupigana na watu wa Mungu. Soma Ufunuo wa Yohana sura ya 13 aya 4, aya 8, aya 12 na aya 15 na Ufunuo wa Yohana sura ya 14 aya 7 na aya 9 hadi ya 11. Angalia pia Ufunuo wa Yohana sura ya 15 aya 4, Ufunuo wa Yohana sura ya 16 aya 2 na Ufunuo sura ya 19 aya 20 pamoja na Ufunuo 20 aya 4 na Ufunuo 22 aya 9. Ni mada gani kuu inayopatikana katika vifungu hivi vyote? Zingatia tofauti. Ama watu wanamwabudu Muumba au wanaabudu kitu kingine. Muumba anastahili kuabudiwa. Ufunuo sura ya 5 aya 9. Pambano kati ya Kristo na Shetani lilianzia mbinguni juu ya ibada. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Isaya sura ya 14 aya 14. Shetani alitaka ibada ambayo ni ya Muumba pekee. Kulingana na Ufunuo 13, anafaulu kupitia utendaji wa mnyama wa nchi kavu. Ufunuo 13 aya 4. Ulinganisho wa Danieli 7 unaonyesha kwamba hayawani mwitu, yaani mnyama wa nchi kavu, ni sawa na ile pembe ndogo, naye ataazimu kubadili majira na sheria, naye atatawala kwa siku za kiunabii 1260, yaani miaka 1260. Danieli sura ya 7:25. Linganisha Ufunuo 13 aya 5 au tazama somo la 6. Sehemu pekee ya sheria ya Mungu ya amri 10 inayohusika na wakati ni amri ya 4. Kanisa hili limejaribu kubadilisha siku ya ibada kutoka Jumamosi, siku ya saba, hadi Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Kwa mamlaka ya kidunia kuazimu kubadili siku ya ibada, Sabato ya siku ya saba ambayo Mungu mwenyewe alitoa kama ishara ya mamlaka yake, Kutoka 31 aya 13, Ezekiel 20 aya 12 na aya 20, ni jaribio la kutoa kwa nguvu mamlaka ya Mungu katika ngazi ya msingi kabisa iwezekanayo. Juu ya jambo hili basi ndipo lilipo lengo la pambano la mwisho juu ya ibada ya kweli na ya uongo. Kwa sababu hii, Ufunuo inawatambulisha watu walio waaminifu kwa Mungu kuwa ni wale wazishikao amri za Mungu. Ufunuo 12 aya 17, Ufunuo 14 aya 12. Hii inajumuisha Sabato ya siku ya saba, siyo Jumapili. Wale wanaokataa mwito wa mwisho wa wale malaika watatu wa kumwabudu Mungu katika siku yake takatifu, Isaya 58 aya 13, na wanaoabudu mnyama katika Sabato yake bandia, Jumapili, watapokea chapa ya mnyama. Angalia somo la 11. Mungu akubariki sana.